Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa Bwana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo ambapo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 24 ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile ya 27 mstari ule wa 30 hadi sura ya 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Somo letu la pili ni kadri ya waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 18 mstari ule wa 21 hadi ule wa 35. Pendwa katika Kristo, baada ya kuyasoma hayo masomo yetu matatu, ni kualike kwa namna pekee tafakari neno hili, kwa sababu masomo karibu yote matatu yanatualika kutafakari msamaha na huruma ya Mungu. Kwa hiyo basi, nikuombe usafiri nami katika tafakari hii ambayo imebebwa na maneno haya kutoka katika somo la Injili. Sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Wapendwa wana wa Mungu, kama nilivyokwisha kusema, leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika 24 ya mwaka A wa Kanisa. Leo kwa namna pekee tujikite katika tafakari yetu kwenye msamaha wa Mungu na kweli, ikiwa ni kuvivaa viatu vya wale waliokusamehe na waliokukosea. Masomo yetu yote ya leo yanafunua na kufafanua kwa undani hatua za kufikia msamaha na ulazima wa kutoa msamaha. Ndugu yangu, msamaha wa Mungu na wa kweli huridhiwa naye pale tu tunapokiri makosa yetu kwa dhati. Kukiri makosa ni kujiona kwa ndani, kukubali ubinadamu wako katika mapungufu, kuwa tayari kuanza upya na vizuri zaidi, kuwa na matumaini na mwelekeo sahihi wa kule uendako na kupatana furaha ya kweli. Na kadri tutakavyoona katika masomo yetu haya ya leo. Wapendwa wana wa Mungu, ujumbe wa kitabu hiki cha Yoshua bin Sira ni huu kwamba mtu mwenye dhambi anawezaje kutumaini kusamehewa makosa yake na Mungu iwapo anatunza hasira, ghadhabu, kisirani moyoni mwake? Kwanza yampasa amsamehe jirani yake. Vivyo hasira na ghadhabu haya pia ni machukizo, na aliye mwenye dhambi yatampata. Yoshua bin Sira ile sura 27 mstari wa 30. Mungu wetu hafananishwi na uchafu au uovu wote ule. Mungu wetu ni mtakatifu. Na ukitaka habari hii kasome kile kitabu cha Walawi ile sura 11 mstari wa 45, kitabu hicho hicho sura 19 mstari wa 2, sura ile 20 mstari wa 8 na sura ile 21 mstari wa 8. Soma vile vile kile kitabu cha Yoshua sura ile 24 mstari wa 19 na kile kitabu cha Mwanzo cha Samueli ile sura ya 2 mstari wa 2, kitabu hiko cha Mwanzo Samueli sura ile ya 6 mstari wa 20. Soma vile vile Zaburi ya 99 mstari wa 5 na kitabu kile cha Isaya sura ile ya 5 mstari wa 16 na sura 30 mstari wa 15, sura 43 mstari wa 3 na sura hiyo ya 43 mstari wa 14 na ule wa 15. Hivyo mwenye kujilipiza kisasi ataona kisasi kutoka kwa Bwana, hakika yeye atamfungia dhambi zake. Yoshua bin Sira ile sura 28 mstari wa kwanza. Usalama wetu na mahusiano yetu na Mungu yanatulazimu pasipo shaka yoyote kwamba kusamehe ni amri na sharti. Ndugu yangu, umsamehe jirani yako dhara alilokufanyia, hivyo nawe utasamehewa dhambi zako wakati utakaposali. Yoshua bin Sira ile sura 28 mstari wa pili. Mara nyingi tunajisahau kuwa sisi ni binadamu tu na kawaida sana. Tunajisahau sisi ni binadamu tu wa kawaida sana, tena wahitaji na wadhaifu. Ni kwa ukweli huu kwamba aliye mwili na damu tu huishi hasira yake. Je, ni nani atakaye mpatanisha yeye na makosa yake? Yoshua bin Sira ile sura 28 mstari wa 5. Hapa tunahitaji nguvu na neema ya Mungu kupokea ukweli huu, hata kama dhamiri yetu inapinga na kututaka kulipiza kisasi pale tunapokosewa. Na ushauri ni huu: kumbuka mwisho wako, uache uadui, kumbuka zile amri, usikasirike na jirani yako, nawe usikumbuke agano lako aliye juu, umwachie ujinga wake. Yoshua bin Sira ile sura ya 28 mstari wa 6. Hii ni muhimu, yaani hatua hii ni muhimu sana kuelekea msamaha, yaani unapojitambua ubinadamu wako na mapungufu yako. Swali ni hili: je, Mungu anahitaji jambo hili ili kutusamehe? Jibu ni hapana. Kwa kufanya hivyo hatumbembelezi Mungu kwa sababu hahitaji kubembelezwa. Naye ni mkamilifu katika ukamilifu wote na hahitaji chochote kutoka kwa viumbe vyake ili vimwongezee ukamilifu wake. Habari hii soma Ufunuo ile sura ya kwanza mstari wa 8, Ufunuo ile sura ya 21 mstari wa 6 na Ufunuo ile sura ya 22 mstari ule wa 13. Yaani hapa Mungu ni Alfa na Omega. Kwa hiyo hahitaji chochote kutoka kwa binadamu ili kumwongezea ukamilifu wake. Ila tunapokiri makosa yetu, tunajitambulisha kwake kwa kukubali ubinadamu wetu na kuwa sisi ni viumbe tu kwake. Tunapokaa katika nafasi yetu kadiri ya uumbaji wake, ndiyo furaha ya Mungu na uzuri wake. Kwa kufanya hivyo, tunapokea lile umbo alilotupa katika uumbaji wetu, yaani sura na mfano wake. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27. Na hivyo tunadhihirisha uzuri wake, furaha yake, upendo wake na utukufu wake. Ndugu yangu, haya ndiyo makusudi ya kukiri makosa yetu kabla ya kwenda kuyaungama kupitia sakramenti ya upatanisho. Wengi wetu huwa tunakurupuka tu bila kufanya tathmini ya kina kwa yale tuliyokosea. Anayekwenda kuungama bila kufanya zoezi hili la dhamiri ni kutokuheshimu na kuichezea sakramenti hii ya upatanisho. Hapa tunakumbushwa pia zile hatua za kupitia kabla ya kupata maondoleo ya dhambi. Rejea mafundisho yako kuhusu sakramenti ya kitubio au upatanisho. Ni ukweli usiotia shaka kwamba kama Mungu angechukua hatua ya hapo kwa hapo tunapokosea, sijui kama kuna ambaye angesalimika katika adhabu hiyo. Na ndiyo maana mzaburi anasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Zaburi ile ya 130 mstari ule wa 3 hadi ule wa 4. Kuogopwa kwa Mungu hapa hakumaanishi Mungu wetu ni katili na mwenye kutuburuza katika kufanya jambo. La hasha. Kuogopa kwake Mungu ni pamoja na ukweli kwamba pamoja na makosa yetu kuwa mengi na ya kutisha, bado anatupa nafasi ya kuyakiri, kupatanishwa naye. Kwa mantiki hii, huyu Mungu wetu ni wa kuogopwa kwa sisi kuwa na hofu naye. Injili ya leo yaani mwinjili Mathayo sura 18 mstari ule wa 21 hadi 35, inafafanua ulazima wa kutoa msamaha. Kipimo cha kusamehe ni kusamehe bila kipimo. Kama Mtakatifu Augustino anavyotuambia, kipimo cha kupenda ni kupenda bila kipimo. Kwa hivyo, kipimo cha kusamehe ni kusamehe bila kipimo. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Mwinjili Mathayo sura 18 mstari wa 22. Ndugu yangu, lazima tufahamu msingi wa swali la Petro. Petro anamwambia Yesu, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Mathayo sura 18 mstari wa 21. La kujiuliza ni kwamba kwa nini Petro ajikite kwenye mara saba? Wapendwa, kadiri ya maandiko matakatifu, namba 7 inamaanisha ukamilifu ya kutosha. Kwa Petro, mara hizo 7 katika kusamehe zinatosha na zinapendeza machoni pa Mungu. Yesu katika hili hatengui ukamilifu na utoshelevu wa mtazamo huo aliokuwa nao Petro, bali anaupa maana zaidi na kuutimiliza, kwani yeye mwenyewe anasema, msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua, bali kutimiliza. Mwinjili Mathayo sura 5 mstari wa 17. Tunapotoa msamaha, yatupasa kuzama ndani katika tendo la kusamehe na kusamehewa. Ni kuvivaa viatu vya yule aliyekusamehe na wakati huo huo kujirudi ndani kwa yule uliyemkosea. Unaposamehe, kumbuka pia nawe umesamehewa mengi na mara nyingi tu. Ni mangapi unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini yeye anakupa muda wa kujirudi? Je, angetoa adhabu za papo kwa papo, ungebaki salama kweli? Kwa nini unasubiri kupigiwa chetezo ndio utoe msamaha? Kwa nini tunawazungusha watu kwa kutokuwasamehe wanapokiri makosa yao na katika unyonge wao? Kwa nini tunaweka vikwazo na sababu nyingi ili tuwasamehe watu waliotukosea hata kama wameshakiri makosa yao? Jumuiya ya Wakristo na kanisa kwa ujumla lisilotoa msamaha, ni wazi jumuiya hiyo na kanisa hilo halimwakilishi Yesu Kristo. Mkusanyiko huo utakuwa mkusanyiko usio na mwelekeo na mbele yake kuna giza sana. Katika Injili ya leo, Yesu anatoa simulizi la kuvivaa viatu vya wale waliotusamehe na kujirudi ndani na nafsi yetu kwa wale tuliowakosea. Hii ndiyo maana ya uzito na ulazima wa kusamehe. Mara nyingi Yesu ameonyesha hali hiyo na hata umauti wake kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alipoletewa mbele yake mwanamke yule mzinzi, aliyasema haya baada ya kulitafakari tukio lile kwa undani akiwa anaandika chini. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Yohane ile sura ya 8 mstari wa 7. Wote tunajua kilichofuata baada ya maneno haya Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo ni kielelezo sahihi cha msamaha wa Mungu. Ndugu yangu, mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari wa 31. Na ni katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai ile sura ya 1 mstari wa 14 hadi ule wa 15. Ni katika hatua hii tunatambua kwamba hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 14 mstari wa 7. Mtu akishajihalalishia uovu fulani, hali ile humtia kiburi na upofu. Je, muhimili wa maisha yako uko wapi? Moja ya mizania ya kweli na haki kwa viumbe vyote, licha ya hali na nafasi tulizo nazo, ni kifo. Hata pamoja na ukweli huu, mtu aliyepigwa upofu na kiburi kinachotokana na kuhalalisha uovu hakosi kujiinua. Basi ni vema hata kama huamini kuwa Mungu na mbingu, kwa sababu vyote vya ulimwengu huu kwa kiburi chako unavipata. Jinyenyekeze basi kwa kujua kuwa lazima utakufa. Ukiingia kwenye lango la makaburi ya mapadre na masista katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, jimbo kuu la Songea, utakutana na ujumbe huu: Prima Porta, sisi tulikuwa kama ninyi na ninyi mtakuwa kama sisi. Narudia, Prima Porta, sisi tulikuwa kama ninyi na ninyi mtakuwa kama sisi. Maneno haya ya Kilatini prima porta, yaani the first gate au lango la kwanza, yanatukumbusha ubinadamu wetu. Haijalishi wewe ni nani katika ulimwengu huu, kifo ni mizania ya haki kwa wote. Kwa maneno mengine ni kwamba kila nafsi itaonja mauti. Ni katika mantiki hiyo, pamoja na maendeleo ya sayansi na teknolojia ya leo, bado kifo hakizuiliki wala hakitabiriki. Kwa hiyo kama umezaliwa kweli na unaishi leo na sasa, kifo kipo. Kifo ni kivuli cha mwili wako na hivyo unacho muda wote. Kifo ni ukweli uliofichika, na ni wakati tu ukifika nalo litatendeka. Ndugu yangu, kifo chako na hasa kama u mfuasi wa Kristo hakitakuwa na maana bila Kristo. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa ni mali ya Bwana. Warumi ile sura ya 14 mstari ule wa 8. Je, bila Kristo kifo chako kina umaana wowote? Jambo la muhimu kujua ni hili: kufa kwako kuna maana tu kama kuishi kwako kuna maana na kulikuwa na maana na Kristo. Kuishi katika maana ya Kristo ni kuishi kwa kufanana na Kristo. Tunaishi kwa kufanana na Kristo tunapoishi katika ufalme wake wa kweli na uzima, ufalme wa utakatifu na wa neema, ufalme wa haki, mapendo na amani. Swali ni hili: je, maisha yako ya leo na sasa yanatoa taswira katika maana niliyoisema? Licha ya kwamba tunajua ipo siku tutakufa, ila kifo hicho kitakuwa na maana tu tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena. Kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 14 mstari wa 9. Ndugu yangu unayesafiri nami katika tafakari hii, kesho yetu katika maisha ya milele na Mungu haitakuwa matokeo ya sifa zetu, madaraka yetu mabaya na ya uonevu kwa wanyonge, akili zetu za ujanja ujanja wa kuzikanyaga haki za watu, wala umaarufu wetu. Kesho yetu katika uzima wa milele ni matokeo ya kuishi leo yetu katika ufalme wa kweli, utakatifu na wa neema, haki, mapendo na amani kwetu sisi na kwa watu wote. Haya ndiyo makusudi ya Mungu kuviweka viumbe vyote chini ya utawala wake Kristo, ambaye amemtolea Mungu mkuu ufalme wa milele na wa ulimwengu wote. Ndugu yangu, msamaha ni Ukristo wetu na maisha yetu kama wafuasi wake Kristo. Msamaha ni tendo la Mungu mwenyewe Na sababu ya wokovu wetu. Hakuna anayeishi kwa sababu yake mwenyewe, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Warumi ile sura 14 mstari wa 7. Ndugu yangu, nani wewe usiyesamehe? Wakiwa wanaishi kijiji ambapo huduma za afya zilikuwa duni, mahitaji yao ya kila siku lazima kuemea mbali na makazi yao, na hata huduma ya kiroho kuwa mbali. Bwana na Bibi Matika waliishi na Mungu aliwajalia watoto 7. Siku moja mchana, Bibi Matika akiwa nyumbani yeye na mumewe alisonga ugali na mboga ilikuwa ya uyoga. Kwa vile hawakuwa na uhakika wa uyoga ule, ilibidi kumpa kwanza mbwa ili waone kama uyoga ule ni salama. Baada ya mbwa kula na kutokuona chochote wakati ule, Bibi Matika alimpakulia mumewe, kisha akajipakulia na wakaanza kula. Mara walipata taarifa kuwa mbwa wao kafa pembezoni mwa barabara. Mara wakaingiwa na hofu. Kwa vile huduma za afya na za kiroho zilikuwa mbali, ilibidi kila mmoja aanze kumuungamia mwenzake ukweli wa maisha yao kabla ya kukijongea kile kifo. Baada ya kubishana nani aanze, Bwana Matika alianza kwa kusema, mke wangu, nisamehe sana kwa kutokuwa mwaminifu kwako. Katika ndoa yetu nimebahatika pia kuwa na watoto watatu kijiji cha jirani. Naomba unisamehe kwa kosa hili mke wangu. Bibi Matika akamjibu mume wake, mume wangu, nimekusamehe yote, nikijua pia wewe ni binadamu na unaweza kukosea. Nami niambie ukweli wako mke wangu. Bwana Matika alitaka kujua kutoka kwa mke wake. Kwa ukweli wa Mungu, katika watoto 7 ni huyu mmoja tu mdogo wa mwisho ndiyo mtoto wako. Wengine 6 sio watoto wako. Watatu wa kike nimezaa na mchoma mkaa cheupe wa kijiji kile cha ng'ambo, na hao watatu wa kiume nimezaa na mtengeneza vyungu wa hapo jirani, rafiki yako. Bwana Matika alisikitika sana na mwisho alisimama. Mara walisikia sauti ikiita, mama, mama, yule mbwa wetu kagongwa na baskeli na kafia pembeni mwa barabara. Mtoto wao wa mwisho alikuwa akirudi kutoka shule. Mara Bwana Matika alibadilika na kuwa kama mbogo aliyekoswa na risasi na kusema, fungasha na nisikuone hapa nyumbani, wewe mwanamke muhuni na usiye mwaminifu. Mji ule haukukalika tena, msamaha haukuwepo tena, na ndoa ilivunjika. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kumbuka mwisho wako, uache uadui, kumbuka zile amri, usikasirike na jirani yako, nawe ulikumbuke agano lako aliye juu, umwachilie ujinga wake. Yoshua bin Sira ile sura 28 mstari ule wa 6. Tuombe. E Yesu na Mungu wangu, niondolee kitanzi kinachoniwia ugumu kusamehe. Nijalie mara zote wepesi huo ili nizidi kufanana nawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment. Lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.